Mbona hukuni reply jana? Nimeshinda nikikutext.
Walai nilikuwa busy walai, busy lakini nimekumiss.
Hadi mimi nimekumisa, tunaenda wapi?
Sasa unipange sasa uniambie mradi yako ya leo iko aje.
Tutembee, tukule ka ice cream, tujibambe.
Eh, yeah, tunaweza enda ya
Unajua sasa nimekukawia by the nimekumiss.
Huyu nani?
ai, huyu ni sister yangu.
Huyu nani?
This is my sister.
Mimi sister yako.
This is my sister.
Your sister, sio?
Mimi sister yako.
Huyu ni sister yangu.
Hey, na
Sister from where?
This is my sister.
nilijua tu wanaume wote wako hivi.
Your sister from where?
Acha niachane na wewe.
No, check it ukuje.
Kevin, after 3 years.
This is my first.
Kevin, after 3 years. Hivi ndio unanifanyia?
Walai, huyu ni sister yangu. Your first born.
Kevin, naweza nicheat hivyo after 3 years of relationship.
Wewe pia kama hutaki kuelewa hii kitu acha basi. Wewe, huyu ni sister yangu.
Sasa hivi unaniambia niachane nayo nikitaka kuwa concern nayo, si ndio?
Achana na mimi, check, achana na mimi. Kama hutaki kunielewa enda.
Ai, si hadi na mwanaume kama wewe.
Walai kama hutaki, cheki, kama hutaki kunielewa enda, kwenda huko.
Siri, acha niende kuliko kukaa na mwanaume.
Siuende, kwani wadhani nitakuembeleza? Enda.
Je, umekuwa ukitafuta ushauri wa mapenzi? Ungana nami Justin Sifa katika kipindi chetu cha Sayari ya Mapenzi ndani ya TAS TV, ambapo tutakuwa tunaangazia changamoto, furaha na mambo mbalimbali ndani ya mapenzi ili kukusaidia wewe uwe na mahusiano bora. Usipitwe, ungana nasi ndani ya TAS TV kila siku ya Jumanne kuanzia saa 9 mchana hadi saa 10 jioni, ikiwa nami Justin Sifa. Mpenzi mtazamaji, ndo tumetoka kumeza mate, lakini kabla tujachelea kwenye mambo, labda tu nikukaribishe tena kwenye awamu ya pili. Kipindi ni cha pili ndani ya Sayari ya Mapenzi, na katika kipindi cha pili, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunaangazia maneno mawili tu, kuelewana au kuvumiliana. Na swali ni kipi kinaweka penzi hai? Kati ya maneno mawili, mpenzi mtazamaji, kati ya kuelewana na kuvumiliana, je, ni kipi kinaweka mapenzi hai? Kwa sababu unasikia wengi husema kuelewana ni muhimu na wengine husema kuvumiliana ndo msingi. Je, ni kipi hasa kinahitajika? Na hapa hapa ndani ya studio zetu za TAS, nikiwa na wageni wetu ndani ya studio, watakuwa wanaangazia swala zima ndani ya Sayari ya Mapenzi. Labda tuanze tu na Ann hapa. Tukirudi kwako Ann, kipi kinaweka penzi hai? Kuelewana au kuvumiliana?
Kuelewana kwanza ndiposa mvumiliane.
Naam, kwa nini unasema hivyo? Kuelewana kwanza ndo kuvumiliana baadaye.
Mnaweza vumiliana katika mapenzi lakini hamuelewani.
Naam. Hakuna maelewano.
Naam.
Naam. Turudi kwa Obadia atuambie tu kwa kina au kwa kifupi, kuelewana au kuvumiliana, ni kipi kinaweka penzi hai?
Hautavumilia kitu hamjaelewana.
Wah, hiyo nayo ni noma sana mpenzi msikilizaji. Umesikia hiyo mpenzi mtazamaji? Anasema huwezi vumilia kitu ongea wasikie. Ongea wasikie.
Hautavumilia kitu hamjaelewana.
Ehe.
You know?
Wa, noma sana mpenzi mtazamaji. Hutavumilia kitu hamjaelewana. Naam, kwa nini umesema hivyo?
So lazima tuelewane.
Mm. Naam.
Tuseme kuanzia leo tutakuwa tunarudi kwetu saa 3 usiku.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
So hata ukitoka kazi saa 11 mlikuwa mmeelewana.
Naam. Mmeelewana.
So mtavumiliana vile jinsi mlivyo.
Mtavumiliana tu. Mm.
Saa 3 ndio tunarudi kwetu.
Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo kwa sababu ukienda kabla ya saa 3
Naam.
tena kuna mvurutano.
Mhm.
So lazima muelewane.
Mhm.
Leo kuanzia leo tutafanya hivi na vile.
Naam.
So mtaanza kuvumiliana. Mmoja atavumilia actually, sio nyote.
Naam.
Kuna mmoja atavumilia kwa sababu kuna yule anapenda hivyo.
Naam. Naam. Naam.
You know?
Labda tusikie tu kidogo kutoka kwa Ann. Ann, kulingana na Obadia alivyosema, anasema kwanza mnafaa kuelewana kabla ya kuvumiliana. Lakini vipi itakuwaje pale ambapo mliweka msimamo wenu wa kuvumiliana na mkaelewana ni hivyo? Itakuwaje kama tuseme mlielewana kuwa wewe hakuna ulevi ndani ya nyumba, lakini umeona mwanaume wako ameenda against it, ameanza kulewa pale, unamwona mara vijitabia tabia pale chini ya maji anavifanya. Je, utaendelea kumvumilia? Kumbuka mlielewana kama alivyosema Obadia, mlielewana kwanza, lakini saa hii unaona hapana. Je, utaendelea kumvumilia?
Huwezi endelea kumvumilia.
Naam.
Kwa maana mliamua mkasema iwe hivi na hivi, lakini yeye ameenda kinyume na maelewano yenu.
Mm. Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Huwezi vumilia mtu mwenyewe anafanya vitu zenye mshakataa.
Mhm. Naam. So kipi unaweza fanya ama kipi unaweza mwambia?
Unamketisha chini, mnasuluhisha, unampea another chance.
Naam. Mhm. Mhm.
Akikataa Kusikiza tena, itabidi saa hapo huwezi vumilia.
Mhm. Penzi halipo hai tena pale.
Utajiondoa.
Juu swali letu lilikuwa je, ni kipi kinaweka penzi hai? Kuelewana au kuvumiliana?
Kwanza msipoelewana, kwa hivyo
Naam.
Hakuna kuvumiliana.
utaenda. Kuna mmoja alisema hivi, and I quote, "We all should know when to seek help, when to speak out, when to get counseling from others, even if it's against everything we believe in.
Naam. Mhm. Naam. Naam. Wazungu hao, naam. Mhm. Mhm. Mhm.
We are all human beings, and there is always a breaking point for every human.
Naam. Naam.
Once a relationship starts heading towards abuse and violence of any type, seek help or seek help or walk out before you reach that limit of human endurance."
Mhm. Naam, Obadia. Naam. Mhm. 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 Naam.
You know what? So,
Naam, labda tumkatishe ulimi ni wajuze wapenzi watazamaji, maana kizungu kimekuwa kingi pale. Sijui kama utawafafanulia pia wao waweze kupata jambo kutoka kwako.
Okay, kila tunastahili kwenda kwa mawaidha kila wakati.
Naam. Mhm.
Kuna wakati inafika hautavumilia wewe peke yako.
Naam. Mhm. Unaona hii tabia hapana, imekuwa excess bwana, ama amezidi.
Lazima niende nijue kwa wale wanajua wataalamu, nimuulize inastahili kwenda vipi.
Mhm. Wataalam. Mhm. Ndio maana nikaamua ndani ya studio zetu za TAS leo niwalete nyie wawili ili mjadili kwa kina, muangazie kwa kina swala zima ndani ya Sayari ya Mapenzi. Mhm.
Kwanza nipeane mfano mzuri.
Mhm.
Nilikuwa natazama runinga wiki iliyopita, niliona mama fulani kutoka Kisii amepigwa karibu panga tano kichwani
Naam. Mhm. Wa. Kisa na maana bwanake amevumilia tabia yenye anaona yeye.
na anasema sio mara ya kwanza amefanyiwa hivyo.
Wa.
So ni nani mjinga kwa hao wawili?
Ame.
Sitaki kusema ni nani, lakini hapa imesema there is a limit.
Mhm. Mhm.
Ikifika kuna wakati ukiona ni vibaya toka we, kwa sababu unavumilia kitu hamjaelewana.
Mhm. Toka uende. Mhm. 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 Naam.
So elewana.
Mhm.
Mimi kwangu hakuna kuchapwa, kwa hivyo hakuna kuchapwa.
Mhm. Mhm.
Akianza kuchapana, ondoka, enda
Mhm. Enda. Enda kwa mwenye hakuchapi.
enda, atarudi kwenu.
Na takubali na vijitabia vyako ambavyo havifai.
Upate bibi ambaye unagongewa kila wakati.
Mhm. Mhm.
Haya, achana, just move.
Ona Ana anakuangalia vibaya. Anasema wewe anaongelea nini?
Asiniangalie kwa ubaya, kwa sababu hatukuelewana
Hakuna kugongewa kila wakati.
Ah, ni acha tumsikize.
Hakuna kugongewa kila wakati.
hata mara moja, hata mara moja, kwa sababu hatukuelewana tukiingia.
Mhm.
Umejulia wapi umegongewa?
Okay.
Mhm.
Ama uliweka mark ukajua leo nimefikisha hapa.
Okay, waka nakufanyia hivyo. Okay, tuachane na hiyo.
Kumaanisha kulingana na ulivyoongea, kumaanisha umevumilia hiyo tabia mpaka sasa umeona hapana. Lakini nikuulize tu swali, mbona
Ama
Lakini naona kuwa
ulipoiona mara ya kwanza, kunradhi, mbona ulipoiona hiyo tabia mara ya kwanza hukumwambia no, ukamwacha? Umejua leo umenotice amegongwa nje na bado unasema hey, acha nyamazie na kuvumilia. Mbona uvumilie hiyo tabia na ikufai?
Okay, unaweza pata hauna ufahamu wa hiyo kitu.
Mm. Naam.
Unajua kama kugongea, ukipata hiyo ripoti,
Mhm. Unaweza kuchila, mwanzo unasema acha nitulie.
so hapo utafikiria mara mbili kwanza, then hapo I think utamwambia bye bye.
Nifanye ehe. Mm. Naam.
But ukipata hiyo ripoti mara ya kwanza, but you don't have any evidence,
Mhm. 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 Mhm.
just bring that issue to the table.
Mhm. Mhm.
Mwambie hizi ni rumors, but I'm not sure of.
Mhm. Mhm. Naam.
But if ni ukweli, achia hapo, because the second time utampata, I will, sasa nitakuwa na mfuatilia kila kitu anafanya, hata even I can link WhatsApp yake nini nini, ili nikajua ni nini anafanya.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm. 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 Mhm.
So mimi kitu na advice wapendwa, ukiona shida ilete kwa meza, muelewane.
Mhm. Naam. Naam. Muelewane kwanza.
Akikwambia mimi kukaa na mwanaume mmoja sitaweza, sasa it's you to make a decision.
Mm. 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 Itabidi aende.
Will I continue na huyu mwanamke ama
Naam. Mm. Mm. Nitavumilia. Mhm.
nimwachilie aende?
Mm. Mhm.
Mwanaume wako amekwambia mimi lazima leo nikule nyama, kesho cabbage, kesho kutwa omena, hivyo hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Msipoelewana, mwambie bye bye, bye bye.
Mm. Mhm. Mm.
Hivyo ndio mimi najua.
Labda tusikie kutoka kwa Ann. Juu amekuangalia sana pale uliposema siwezi vumilia tabia ya kugongewa katika nyumba yangu. Ann, ni kipi unaweza sema kuhusiana na hilo? Mbona Obadia anasema hawezi vumilia tabia ya kugongewa?
nimegundua kuwa
Na si mlango actually nilimaanisha.
Mm. Mhm.
najua sio mlango.
Mhm. Naam.
Nimegundua kuwa Obadia akiwa ni kama katika mapenzi yake hana uaminifu na wake.
Mm. Naam. Mhm.
Ukiamini mpenzi wako, huwezi mshuku umegongewa.
Kwa nini?
Mhm.
Na pia hafai kusikiza mambo ya watu.
Lakini amesema hawezi vumilia tabia, kumaanisha alikuwa akimchunguza mpenzi wake kwa masiku kadhaa.
No, let me ask Ann.
Mm.
Let me ask you.
Mhm.
Ukiambiwa mtoto wako ni mwizi,
Mhm.
si mara wewe unajua mtoto wako si mwizi, si unamwaminia?
Mm. Huwezi mwendea ukaanza kumchapa, utatulia mwanzo.
Hauta, lazima ujue ni ukweli ama ni uongo.
Mm. Mhm. Ni uongo.
Mhm.
Leo hii iwe umeitwa na Sifa kwa studio, lakini niambiwa, hey, Sifa na Ann nowadays wako hivi na vile, nitakuja nikuulizie, na hii show unaenda kila wakati ni nini?
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Then is there anything?
Mm. Mhm.
Hakuna evidence. It is a show.
Hakuna evidence, but kuna zile rumors.
Mhm.
Unajua kuna rumors zinaweza kuwa ukweli, you know?
Mhm.
Sio nimekushuku, sio nimekushuku, nimeambiwa ripoti ulionekana mahali fulani na
No, don't think so. Okay, sisi like
Naam.
nani na nani, ya ama picha ambayo umechukua imeleta taswishi.
Naam. Naam. Mhm.
sawa, nakuelewa.
Mhm.
Tumeonekana, tumechukua picha.
Mhm. Mhm.
Mbona hujaambiwa kila ambacho tulikuwa tunafanya kabla ya kuchukua hiyo picha?
So mi nitakuja nikuuliza hiki na kila kilifanyika, unaona,
Amekwambia naam. Mhm.
Mhm.
Mm.
uniambia hii na hii ilifanyika, hii na hii kufanyika, then upata hata hiyo information ya picha, hata hujaniambia hizo vitu, lakini niko nazo, you know?
Mm. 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 Mhm. Mm.
You have your spies, they give you the information.
No, unajua kuna vitu au watu ambao wanapenda kukaa celeb, popote uendapo unafuatwa.
Mhm. Naam. Mm.
So
Sawa, saa tuchukulie sisi sio celeb.
Mhm. Mhm.
okay, pale kijijini unajua kitu niko very sure of,
Tuko hapa maeneo ya Thika.
Thika, tuko Thika.
Naam.
Thika, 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 unajua tuko na marafiki pia, si ndio?
Naam.
Kuna yule rafiki yako royal to me, ataniambia, "Tati, for sure nimeona mpenzi wako mahali, but don't take an action.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Wewe peke yako fanya utafiti wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nitatumia akili yangu, nitakuja nikuulize kiroho safi, because wewe ni mpenzi wangu, hiki na hiki ni ukweli."
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
From the ukiniambia ni uongo, si tunaendelea na safari.
Naam. Naam.
Sasa niambie nimekuja,
Mhm.
nimeambiwa, then nimepigwa simu, "Hello, kuja hotel fulani, mlango namba fulani."
Mm. So and so ako hapo.
The floor, nikuje hadi nimekupata.
Mm.
Sasa unataka nikwambie nini from there?
Huwezi taka kuvumilia tena hiyo tabia.
Aha, so nitakuuliza, hii ndio show na hakuna kuelewana, hii ndio show.
Na hakuna kuelewana tena hapo. Eh. Mm.
Okay, nitakubali it's a show of its own.
Nimevumilia, nikavumilia na nimechoka.
Na udanganyifu, eh? Because alikuwa ananiambia anaenda show, kumbe amekuja show ambayo sielewi.
Naam.
Na maybe ametoka hapa, you know?
Naam. Nakuelewa Obadia. Labda tusikie kutoka kwa Ann. Ann, tukirudi kwako swali ni, je, upendo wa kweli ama upendo unaweza kujengwa bila kuelewana? Mm.
Upendo wa kweli unajengwa na maelewano.
Mm. Ndio maana nikakuuliza, je, upendo bila kuelewana uwezekana?
Hauwezekani.
Mhm.
Kwa kuwa labda mkielewana progress itakuwa easy kufanya vitu kwa umoja, like mkiweka minds together kufikiria nini.
Mhm. Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini kama hamjaelewana, wewe unafanya vile ambavyo unataka kufanya na mimi nafanya vile ambavyo nataka kufanya, hiyo haitasaidia katika mahusiano.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Huyu akirudi mlevi na mimi naenda nje kudanga.
Sasa unaona hiyo inaharibu.
Hapo mtakuwa mnatatizana, mnasumbuana.
Naam, itaharibu na itasaidia.
Naam, Obadia, kwako tena. Je, upendo bila kuelewana uwezekana?
Hauwezekani.
Kivipi?
So lazima tuelewane, you know?
Mm.
Hata ukijenga nyumba lazima ukoroge simiti, maji, zielewane kimoja ndio tujenge.
Mhm. Mm. Vyote vichanganyike viwe kitu kimoja. Mm. Huwezi chukua mchanga ukaweka hapa pap na simiti pale pap, lazima uvichanganye vyote viwe kitu kimoja.
Na ukuje uchanganye vizuri vielewane, ndio tuanze ujenzi kamili.
Huko ndo kuelewana. Naam. Mhm. Mhm.
So hata kwa maelewano
Mhm.
lazima tupange kama family planning, lazima tuelewane, tutapata watoto wawili watatu.
Mhm. Tuelewane. Mhm. Mhm.
Na nikirudi nyuma kidogo, nilikuwa nauliza Ann tu, hatujawahi lala na wewe karibu miezi 6.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilienda kazini, nimerudi nimepata uko mjamzito wa miezi 2.
Mhm.
So utanijibu baadaye. Hiyo na hiyo nitatumia which method kujua how ni cheat, you know, which method can I use, because I do believe ya kwamba A lady is a virgin until she gets pregnant.
Mm. Mm. Naam.
Yeah.
Mhm.
Pregnancy proves huyu mtu
So unasema mahusiano bila kuelewana haiwezekani.
haiwezi.
Lazima watu wakiwa kwenye mahusiano waelewane ndo mambo yaweze kusonga vizuri, kama alivyosema Ann.
Kabisa.
Naam, tukisalia tu kwako, kuvumiliana ni uthibitisho wa upendo au ni kutojiamini? Kama wazungu husema swali hili wangekuwa wao wangeleka hivi, is it a weak point? Kuvumiliana katika mapenzi, is it a weak point?
It's not a weak point, but it's not a weak point, but it's a foundation.
Kwa nini unasema hivyo? Juu sasa kama itakuwaje kama wewe ndo unavumilia mpenzi wako kila siku, unamwambia hii, unamrekebisha hili, kesho anafanya lingine, eh?
Sio ni
So ukiendelea kuvumilia ni uthibitisho wa upendo, unathibitisha kwake kuwa unampenda na kumjali, au is it a weak point kwako?
kuvumilia ni kuvumiliana, si ndio?
Kuvumiliana, ehe, katika mapenzi au katika mahusiano wanavumiliana.
So hawa ni watu wawili, these are two traffickers, si ndio?
Je, ni uthibitisho wa kuonyesha upendo kwao au ni kutojiamini?
No, no, because sote tunavumiliana wote wawili.
Mhm. Sote wawili. So we show love to each other.
Yeah, kumbuka huyu alilelewa kwingine, nililelewa kwingine.
Naam. Naam. Mm.
Mimi napenda nyama, yeye anapenda greens.
Naam.
You know?
Naam.
Bla bla. Yeye anapenda bajia, mi napenda maji.
Mhm. Eh.
So lazima we cater for each other, you know?
Mvumiliane. Mm. Mhm.
Najua huyu ako hivi, lakini mimi sikulelewa hivyo.
Mhm. Mhm.
Lazima nivumilie maisha ya
Acha tu kwa sasa nimvumilie jinsi alivyo.
hadi kifo.
Naam.
Na mimi niseme okay, hizi sikuwa najua, but because amekuja kwangu, tumekuwa kitu kimoja, lazima nivumilie.
Mm. Mm. Mhm. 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 Nimvumilie.
So hapa hakuna kusulubishwa kwa mtu yeyote, you know?
Naam. Naona Ann anapumua pale, anasema kuna kitu wewe hapo unaona unapita mbio.
Lakini tulisema
Naam, karibu sana Ann. Ni kitu nataka kusema kuhusiana na hilo. Je, kuvumiliana ni uthibitisho wa upendo au ni kutojiamini? Is it a weak point? Kuvumiliana katika mahusiano. Mm.
Kuvumiliana saa hii ina depend na hisia za mtu.
Mhm. Juu unajua kuna watu wengine, naam, hisia za mtu.
Naam.
Kama unavyojua kuna watu wengine hufanya vitu makusudi huko nje. Anasema ah, so Badia nilifanya hivi bado atanivumilia tu. Ama Ann nikifanya hivi, mimi bado atanielewa tu, atanivumilia tu, wewe unamjua. So huwezi jua kumbe anafanya hivyo makusudi. Ann, una kipi cha kusema kulingana na hili? Je, ni uthibitisho wa upendo au unaona ni kutojiamini tu?
Kuvumili
Is it a weak point? Mwenza wako pale maybe anachukulia kama weak point yako tu, ah, si wewe atanivumilia tu. Nenda clubbing leo, kwani nini sherehe mpaka asubuhi.
naweza sema kuwa wengine huchukulia ni kama ni weak point.
Naam. Mhm.
Juu atashindia akirudia rudia hilo jambo na kujirudia rudia kutaleta kutoaminiana.
Naam, juu mm. Naam.
Sasa unasema naweza mwambia sitarudia tena, na unajua tu utarudia hilo jambo, aseme sawa, acha tu nivumilie nimpe muda.
Mhm. Bado akuvumilie pale, akuelewe na akuvumilie. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini yeye kuendelea kufanya vile vitu ambavyo alikuwa anafanya.
Mhm. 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 Lakini
kuna mahali alisema, unajua, aliniambia mbona nishuku mtu wangu, unaona?
naam. Mhm. Mhm.
Na wewe mbona uanze kumshuku wakati anarudia kitu, you know?
Mhm. Juu huwezi jua maybe amemvumilia vya kutosha.
No, it's like, let me ask you, Africans, we are naturally polygamous.
Imefika mahali anasema hapana. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yes or no?
Mhm. Yes.
Yes, according to you.
Mhm.
So,
Kwa wengine, lakini sijasema mimi mpenzi mtazamaji, msiniekelee mambo ndani ya studio zetu.
men are polygamous in nature, you know?
Naam.
Mimi naamini ya kwamba mwanaume akiwa na bibi yake, akuwe na side chick moja, maisha iko sawa.
Naam. Mhm. Chick. Mhm. Iko sawa kivipi?
So kusema kuwa pia bibi yako.
Itakuwaje endapo bibi yako hapendi hiyo tabia?
Eh?
Itakuwaje endapo bibi yako hapendi hiyo tabia?
So utamwelezea, utamwambia mimi, yes.
Akuvumilie? Na unajua hapendi lakini akuvumilie.
It's better nimeweka kila kitu on the table instead kwenda kumficha.
Mm.
Namwambia niko na msaidizi hapa, bla bla bla.
Naam.
Yeah.
What about na mimi nikiwa na mpenzi mwingine nikwambie hivi?
Sasa
Unasikia Ann anasema wewe ukiwa na side chick, though nimekwambia sitaki, unasema nikuvumilie. Basi pia mimi naweza kuwa na mpenzi mwingine nje.
mwanamke, okay.
Mm. Naam.
Kisima kikichotwa na watu wengi, maji yanachafuka.
Naam. Naam.
Lakini mtu mmoja akichota, maji yako safi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Maana
So
Changu akitachafuka.
no, yeah,
Juu sifa ni ile nataka kusema kuwa mke wake ni kisima, ye mwenyewe akichota
Mhm. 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 Mm.
maji iko safi.
maji hayata iko safi.
Iko safi.
Eh.
Lakini huyo side chick wake pia ya ana mume wake, kumaanisha yuachafua maji ya mwingine.
Mhm. Mhm.
Mbona yeye hataki maji yake yachafuliwe na mwingine?
No, actually the reality is
Swali lake Ann ni mbona wewe uchafue maji ya mwingine wakati yako utaki achafuliwe?
mimi sichafui, mimi sichafui.
Eh.
We know even the population in the world, ladies wako more kuliko gents.
Ama unataka kutuambia you have a right to. Mm.
We can marry four four na still waba.
Mhm. Eh. Na bado hawaishi.
Maybe nimemweka kama bibi wa pili.
Naam.
Eh.
Naam.
So mfano mzuri ni huu. Haya maji nikikunywa hivi,
Kama ni bibi, labda tu nikwambie hivi. Kama
haya maji nikikunywa hivi,
Side chick sio bibi.
mhm.
imagine mimi peke yangu
Mm. Yako sawa.
ama nimecontaminate ni mimi peke yangu, mtu mwingine asikunywa, ni mimi peke yangu.
Wewe peke yako. Naam. Naam. Naam.
Huyu
Mhm.
si maji uchafu ni mimi, uchafu ni wangu.
Mhm. Mhm.
Mwingine akija si ataweka uchafu, si tutaanza kushare uchafu moja.
Mhm. Naam.
But mimi nimeenda nimekunywa from this glass and this glass.
Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja Obadia. Kama ni bibi na yuko kwa boma hata wakawa wanne. Mm. Labda tu nikujuze kama unafahamu dini yetu ya Kiislamu. Wanaruhusiwa kuoa bibi wanne. Lakini wakiwa pale kwa boma haina shida, hao ni maelewano na inaruhusiwa katika dini. Lakini wewe hujatuambia ni bibi wa pili ako pale kwa, umesema side chick.
Side chick tumeelewana na nimemwambia aje, nimeleta mtu wa pili.
Sasa umemwambia aje na amekwambia mimi siko radhi na hii tabia. Wewe unataka kuvumilia vipi?
Sasa unajua akifanya hivyo akinikataza,
Mhm. Naam.
nitaendelea mambo kisirisiri. Nitakuwa na actually nitakuwa na operations mingi mingi.
Unasema una chini ya maji.
Nitakuwa na operations kidogo kidogo. Hello.
Naam, Ann, kama ulivyomsikia Obadia pale alikuwa anasema yeye anaweza kuwa na side chick though ako na bibi kwa boma. Je, ingekuwa wewe ungeendelea kumvumilia kwa hali hiyo au ungejikata pale?
Siwezi nikavumilia kwa kuwa awamu ya kwanza mwenzangu alisema kuwa ukiona mtu anajirudilia kufanya jambo, better late than kuvumilia vumilia.
Naam. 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 Mhm. Mhm. Aache, umwache aende. Naam. Naam.
Usingojee ishindie kaa inajirudia.
Naam.
So mi namwachanisha kende zangu.
Mhm. Mhm.
Okay, dadangu.
Umwache na side chick wake sio?
Mi sana namwacha na huyo side chick wake.
Uko radhi kushare juu hamjaelewana.
Ah, can't share. Yeye hataki kushare, mbona
Mm.
No.
mi ni share?
Na uko tayari kuvumilia tabia yake.
Siwezi vumilia tena.
So heri aende na wewe ujisoti kivyake.
No. Tumesema sharing is caring.
Naam.
Yes?
Lakini sawa.
But not okay, sharing is caring,
Sharing is caring. Yes.
Naam.
So,
but not on that thing.
no, sisi tumeelewana.
Naam. Mm.
And as I said earlier, naturally, men are polygamous in nature, si ndio?
Mm. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
So, hata ukiona hapa awali, traditional, when polygamous ilikuwa, mambo ilikuwa sawa.
Lakini kumbuka. Mhm. Naam. Sawa. Mhm.
Saa hii ndio watu wameanza kuleta udijitali katika mahusiano.
Mhm. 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 Mhm.
So hii mambo wakikubali kama wanawake, ndoa zitakuwa sawa, mahusiano itakuwa sawa, because anajua mimi atati wangu ako na
Mhm. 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 Lakini kumbuka nini Obadia, kumbuka mpenzi wako ama mkeo pale nyumbani amekwambia hii tabia siitaki na siko radhi kuvumilia hiki unachokifanya. So hawezi kuvumilia, itabidi tu ajikate kama anavyosema Ann. Je, akifanya hivyo ako sawa ama atakuwa amekukwaza?
Atakuwa amenikwaza kwa sababu mimi nimejieleza na nimemwambia haya ndio.
Mm. So kwa kifupi wewe ni king'ang'anizi, unataka wote, hutaki aende na huku huyu unataka abaki.
No. Na nimemwambia hiki kisima nachota maji kutoka hapa na ni hiki pekee, eh?
Mm. Naam. Naam.
Nimekuwa frank kuja kwake, hiki kisima nachota, lakini nakunywa nusu, hapa ndio nakunywa glass mzima, you know?
Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Mwenzangu pia alisema kuwa
Anakuwa aware.
Mhm.
akiona kuwa bibi yake ama mwenzake apendelee hilo jambo, atafanya kisirisiri.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kumaanisha kuwa akianza, tulikuwa tumesema awamu ya kwanza kuwa kuwa muwazi, kama kuna shida, kuna kitu inakukwaza, kwa tu
Mhm. Kuwa muwazi. Ongea. Mm.
Nimekuwa mwazi, nimemwambia.
umefanya
Kwa
Kwa
kisirisiri,
no, nimekuambia
unataka
asijue uko na huyo side
niko na
unakuwa muwazi kwa unataka kuwa na side chick.
chick.
eh? Nimemwambia mimi niko
Eh. Mm, na mtu mwingine kando na wewe. Mhm.
wasiwasi, si ati ameenda kuambiwa kutoka kwingine.
Lakini haridhishwi na ako radhi kuvumilia tabia yako, ndio maana anajikata.
Hiyo sio tabia mbaya.
Ni tabia mbaya.
Na swali tu la mwisho katika awamu yetu ya pili ndani ya Sayari ya Mapenzi. Tuanze na Ann. Tofauti kati ya kumkubali mtu na kumbadilisha ni nini?
Juu kama unavyosikia huko nje wengi husema I can change her, I can change him. Tofauti yake ni gani kati ya kumkubali mtu jinsi alivyo na kumbadilisha ni nini?
Kumkubali ni ile unamkubali na kasoro zake, mapungufu yake, jinsi tu alivyo.
Mhm. Naam. Mhm. Jinsi alivyo, naam. Naam.
Na kumbadilisha ni ile labda kuna mambo ambayo anafanya yanaathiri maisha yake ama hayakupendezi.
Naam. Na hakupendezi. Naam. Naam.
Unaamua kuchukua hatua ya kumrekebisha.
Mhm.
Unamwambia usifanye hili, fanya hili, hili litakusaidia.
Mhm. Mhm. Naam.
Hiyo ndio njia ya kumu.
Na itakuwaje pale ambapo umeamua kumbadilisha lakini umegundua kuwa huyu hawezi badilika? Je, utaendelea kuwa naye ama utajikata? Nakumbuka ni mpenzi wako unampenda bado, lakini unaamua, huyu alikuwa hivi lakini najaribu kumbadilisha lakini kama hasikii.
Kama unapenda mtu, you can't give up on the way.
Mhm. Mhm. Utaendelea kujaribu tu.
Utaendelea tu kujaribu kujaribu.
Mhm. Mpaka abadilike.
Maybe wanasemanga God's time is the best.
Naam.
Naam.
So cha muhimu ni kumbadilisha, usimwache kwa lile alio nao.
Na ukibadilisha mtu, huwezi ambia mtu kitu leo abadilike kesho.
Mhm. Mhm. Naam.
Lazima umpe muda, kila ambacho alikuwa anafanya, atafute kitu kingine abadilishe ndio asikuwe like amechange, yes, but ako idle, atafanya nini kingine?
Mhm. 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 Mhm.
Lazima tu akibadilika kutoka hili jambo, kitu kingine kimkeep busy ndiyo asijirudilie katika lile jambo.
Mhm. Mhm. Sijirudie tena. Naam. Tusikie kutoka kwa Obadia. Je,
Yeah.
tofauti kati ya kumkubali mtu jinsi alivyo na kumbadilisha ni nini?
Na kabla hajajibu, amejibu vizuri sana.
Naam. Mhm.
Ni kuvumilia
Vumilia.
na upungufu wake.
Mhm.
Nimemwambia, you don't give up.
Na umpende jinsi alivyo kama alivyosema. Eh.
Vile amesema, you don't give up.
Naam.
Amekwambia kuna side chick, wewe vumilia na life will continue.
Mhm. Mhm.
So
Mhm.
No, side chick I can't
nikirudi,
Mhm.
vumilia.
si unamvumilia jinsi alivyo.
What I have, ako nacho.
Mhm.
Chenye umeona sina. Kuja uniambie kuna kila ambacho napenda kwa yule.
Mhm.
Tunaweza fanyaje pia we umfanane.
Mhm.
Okay. So unajua nimeenda, nime experience ndio nikuje, ndio nikuelezee.
Mhm. Mhm.
Nikwambie hiki ni ambacho nimepata huku, sikipati huku.
Mhm.
So I must have gone an extra mile, you know?
Mhm.
So ndio nikuje nikwambie, si ndio?
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Lakini si unapenda huyo mpenzi wako mwenye mlikutana naye wa kwanza kuliko hiyo side chick.
Unajua kuna kitu hamjaielewa. Mwanaume anaweza fanya sex using a penis only. Na mwanamke anafanya sex akianzia akili, akuje kwa moyo, akuje kwa vagina.
Mhm. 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 Mhm.
But mwanaume anaweza tumia akili pekee.
Mhm.
Yaani penis pekee na amemalizana, hayuko na yeye.
Mhm. Mhm.
Yeye ni kumwangalia na kwenda.
Mhm. Mhm.
So, hiyo wanastahili kuelewa. I think hapo ndio misunderstanding inatokea.
Naam. Naam. So amkubali jinsi alivyo.
Yeah. So number two ni kuja kwa swali, hawezi badilisha mtu.
Amkubali jinsi alivyo. Naam. Mhm. Mm. Au, kwa nini huwezi badilisha mtu?
Hawezi badilisha. Ama aliyemuumba hajambadilisha, wewe ni nani?
Naam. Ah, wewe.
You know?
So mpenzi mtazamaji, umsikia Obadia anakuambia huwezi badilisha mtu katika mapenzi.
Whatever you are doing, huwezi mbadilisha.
Kama uliamua kumpenda jinsi alivyo, pende hivyo hivyo.
Ni hivyo.
Mm.
Mimi unaweza nibadilisha saa hii.
Mhm.
Kitu nataka kutoka kwake nikasusu, nikimalizana naye namwacha.
Unarudia tabia yako ya awali.
Narudi mahali nilikuwa.
Ah, naam, basi wewe
So at the end of the day kitu nilikuwa nataka nimepata, you know?
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi kitu naweza sema, ama umeona huyu mtu amwezani, achana, wacha kusema nitambadilisha.
Mm. Achana na tafuta mwenye anakufaa. Acha kushinda ukisema utambadilisha na habadiliki.
Kitu utambadilisha ni sio tabia, maybe mavazi, because utakuwa unanunua, unaleta, si atakuwa anavalia.
Eh. Mhm. Naam. Mhm.
Yeah.
Ann, vipi unakubaliana na Obadia kusema kuwa huwezi badilisha mtu katika
Lakini tabia,
Nataka kuuliza Obadia swali moja.
mapenzi?
uliza, uliza.
Mhm.
Nadhani kuwa kila mwanaume akianza mahusiano na msichana ako after sex.
Mimi nimepeana mfano. Nimesema hivi. Mimi nataka mapenzi pekee. Si ndio?
Mm.
Sasa unataka kunipanga hivi na vile na vile.
So atabadilika pale, lakini akipata kile kitu ambacho anakihitaji, unaona, hivyo ndivyo maisha nini Obadia.
Nitapangika. Nitabadilika. Nitarudi mahali nilikuwa. So mimi kile kile mnaweza oana, mkifika kwa ndoa arudi mahali alikuwa, because marriage amplifies what was there before.
Mhm. Naam.
It just amplifies. Sasa ndio unaniona ama nilikuwa tukiwa na wewe kwa mahusiano, lakini niko na cheat cheat kidogo kidogo, ukaona umeniteka nyara.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikifika pale uko kwangu, nimekupatia watoto watatu, so niko na familia nini nini, tatafuta mtu bibi wa tano wa sita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
Because hiyo iko kwa DNA yangu.
Mhm.
So you cannot change me. Until I personally
Mhm.
nichangiwe, nikuwe transformed personally.
Naam.
Sio mtu anitransform.
Naam.
Ya hivyo ndio najua.
Mi naona kuwa wenzetu wanapotosha vijana wetu.
Mbona, kwa nini unasema napotosha yeye?
Kwa kuwa anasema kuwa it is natural kucheat.
Huwezi badilisha mtu. Mhm. Mhm.
Of which iko kwa damu, iko kwa DNA yako, iko kwa DNA yako.
Sijasema it's natural. Nimesema kuna mimi ninapenda kucheat. Kuna huyu hapendi kucheat.
Hapendi.
So hii ni tabia yangu.
Na upendi hiyo tabia yake. So achana na yeye uende kwa mwenye hana hiyo tabia.
Achana na mimi, endea huyu ambaye ako straight.
Instead ya kushinda kuwa nitambadilisha, atabadilika.
So mimi nasema tabia.
Kumbuka amesema huwezi badilisha mtu katika mapenzi.
Hiyo ni tangatanga katika kawaida yake.
Endea yule ambaye atakufaa.
No, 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 nimesema mimi niko na hiyo DNA. Huyu ana, si wanaume wote wako nayo, si wanawake wako nayo tabia ingine.
Mm. Mhm. Mhm.
So mimi nikiona huyu, nitaendea yule mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Nitaendea yule mwingine. Bora nipate kile ninachotaka.
Wa, mpenzi mtazamaji, naona kumewaka moto ndani ya studio zetu za TAS. Naona nitatafuta tena wakati mwingine Ann ukiwa naye Obadia, niwaite tena ndani ya studio zetu za TAS ili tujadili kwa kina, twende deep kama chambilecho wazungu ndani ya swala zima la mapenzi kwenye sayari yetu ya mapenzi, ili watu huko nje wakafahamu fika nini haswa kinaendelea au kipi watu wanafaa kufanya katika mapenzi.
Kabisa.
Naam, lakini kufikia hapo naona muda wako nasi tena umetupa kisogo. Naona kwa leo tutakamilia hapo ama tutakomea hapo. Na mpenzi mtazamaji, labda tu nisome tu arafa fupi au kidogo zenye nimetumaniwa kutoka kwenu ama kutoka watu kutoka maeneo mbalimbali. Naanza na anaitwa nani huyu? Anasema ni aje bro, mimi naitwa Samii kutoka pale Thika. Nimesikiliza sana kipindi chako na haki kinanibamba. Sijui next week unaongelea nini, lakini katika swali ambalo umeuliza, kumbuka mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimeuliza, je, ungependa zaidi kusikilizwa au kuambiwa na kupenda kila siku? Lakini Samii hapa naona anasema, bro, hapo kwa kusikilizwa achana. Mimi ukiniambia tu nakupenda kila siku nikiamka nakupenda tu, mimi niko sawa bro. Okay, thanks sana brother kutoka kule Thika, anajiita Samii. Na mwingine hapa anasema mimi naitwa nani huyu? Anasema mimi naitwa Eve. Mimi heri unisikilize hata kama hutaniambia nakupenda kila siku. Shukran sana kwa kipindi chetu. Kunradhi mpenzi mtazamaji, anasema shukran sana kwa kipindi chako cha Sayari ya Mapenzi, tunasoma vingi kutoka kwako. Na mwingine hapa anaitwa nani? Anaitwa Barak. Jina kama la rais wa Marekani vile. Anasema mimi naitwa Barak bro. Mimi na prefer kusikilizwa katika mapenzi kuliko kuambiwa nakupenda kila siku. Maana hata ukiniambia nakupenda kama unisikilizi hapo hakuna mapenzi bro. Shukran sana. Labda tu nisome ya mwisho. Huyu anasema mimi naitwa Zuhura. Mtoto wa pwani huyu. Anasema kipindi chako bro kinabamba sana na naomba uendelee na moyo huo wa kutujuza mengi katika sayari ya mapenzi. Mimi heri unisikilize kuliko kuniambia nakupenda kila siku. Nao mpenzi mtazamaji, naona wametuma jumbe zenye maelezo ya kina na zenye kutia motisha au kutia moyo watu. Naam, labda tu nikujuze mpenzi mtazamaji, kusikia hapo sina budi kukifunga kipindi chetu cha Sayari ya Mapenzi ndani ya awamu yetu ya pili. Lakini kabla ya kufika mwisho, labda tu niwakaribishe wapenzi kunradhi wageni wetu ndani ya studio zetu za TAS, wasalimie watu wawili watatu. Juu unajua kwenye walikotoka waliambiwa ukifika studio zetu za TAS pitisha salamu zetu. Naomba tu msalimie watu watatu watatu. Tuanze na Ann. Je, ungependa kusalimia nani katika studio zetu za TAS leo?
Okay, salamu zangu, nasalimia wazazi wangu
Naam.
na ndugu zangu, my colleagues, Agnes, Leila, Masi na Zuhura.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Hope salamu zimefika kwao. Anasema mimi napenda sana wazazi wangu, kina Lela, wote wamefikia, salamu zimewafikia. Naam, mnakaribishwa tena tena kwa studio zetu za TAS. Nikipata time nitakuita tena tujadili kwa kina ndani ya Sayari ya Mapenzi. Kwako Obadia, ungependa kusalimia nani leo ndani ya studio zetu za TAS?
Salamu zangu zifikie familia ya Tati.
Naam.
Wote wa feel appreciated kwa sababu waliniruhusu nifike mahala hapa.
Naam. Mhm.
Na
Nani mwingine?
Hakuna mwingine.
Kuna mwingine. Nimekwambia watu watatu unajilimit bro.
Okay, unajua nikisema Tati Family nimetaja watu wote.
Wote, oh, so umecombine operation kama wazungu pale.
Nimecombine. Okay, na yule nilikuwa nimesahau ambaye ataweza kuniletea taswishi, wapenzi wangu wote nimewasalimu mahali popote mlipo, feel appreciated too.
Ukasalimia wote kwa jumla. Na mpenzi mtazamaji, labda tu kufikia hapo nikwambie tukutane tena ndani ya Sayari ya Mapenzi kipindi kijacho, ukiwa nami Justin Sifa ndani ya studio zetu za TAS kuanzia saa 9 mchana hadi saa 10. Bye bye.
Mbona hukuni reply jana? Nimeshinda nikikutext.
Walai nilikuwa busy walai. Busy lakini nimekumiss.
Hadi mimi nimekumiss. Sasa tunaenda wapi?
Sasa unipange sasa uniambie mradi yako ya leo iko aje.
Tutembee, tukule ka ice cream, tujibambe.
Yeah, tunaweza enda yeah,
Unajua sasa nimekukawia by the nimekumiss.
Huyu nani?
ai.
Huyu nani?
Huyu ni sister yangu. This is my sister.
Mimi sister yako.
This is my sister.
Your sister, sio?
Mimi sister yako.
Huyu ni sister yangu.
Hey, na
Sister from where?
This is my sister.
nilijua tu wanaume wote wako hivi.
Your sister from where?
Acha niachane na wewe.
No, take it ukuje.
Kevin after 3
This
Hapana.
years.
is my first.
Kevin after 3 years. Hivi ndio unanifanyia?
Walai, huyu ni sister yangu. Your first born.
Kevin anaweza nicheat after 3 years of relationship.
Wewe pia kama hutaki kuelewa hii kitu acha basi. Wewe, huyu ni sister yangu.
Sasa hivi unaniambia niachane naye nikitaka kukua concern nayo, si ndio?
Achana na mimi, achana na mimi. Kama hutaki kunielewa enda.
Ai, si alikuwa na mwanaume kama wewe.
Walai kama hutaki, cheki kama hutaki kunielewa enda, kwenda huko.
Siri, acha niende kuliko kukaa na mwanaume.
Siuende, kwani nadhani nitakuembeleza, enda.
Je, umekuwa ukitafuta ushauri wa mapenzi? Ungana nami Justin Sifa katika kipindi chetu cha Sayari ya Mapenzi ndani ya TAS TV, ambapo tutakuwa tunaangazia changamoto, furaha na mambo mbalimbali ndani ya mapenzi ili kukusaidia wewe uwe na mahusiano bora. Usipitwe, ungana nasi ndani ya TAS TV kila siku ya Jumanne kuanzia saa 9 mchana hadi saa 10 jioni, ukiwa nami Justin Sifa.